Nimevutika kuandika leo ikiwa ni miezi michache baada ya rais kuvunja bunge na ikiwa ni siku ya Rais Dr. John Pombe Magufuli akichukua fomu tayari kwa kuomba ridhaa kuongoza taifa hili kwa awamu ya pili. Ni wazi kwamba miaka 5 inatosha sana kutoa picha pana kuweza kutafsiri uongozi wa rais yeyote duniani unaojenga nchi ya namna gani. Ni uzoefu kwamba pamoja na uwepo wa ilani ya uchaguzi, lakini hotuba ya rais anapozindua bunge ni msingi muhimu kutoa picha ya mwelekeo wa rais anayekusudia kujenga nchi ya namna gani katika miaka 5 na pengine katika kipindi chote cha uongozi wake. Hata hivyo, hotuba na ahadi zinaweza kuwa jambo moja, lakini utekelezaji ukawa tofauti kabisa kwa kiasi fulani na hata kiasi kikubwa. Hivyo kiuchambuzi, kupata falsafa ya vision ya kiongozi kuhusu taifa analokusudia inahitaji kupitia anayosema mara kwa mara na zaidi ya maamuzi yake kimwelekeo. Kiufupi, wachambuzi wanaweza kukadiria kwamba kiongozi fulani anasimamia nini au anaamini katika nini, kuhusu nini katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya taifa. Kwa kiasi nilichopata kumfahamu Rais JPM kabla na baada ya kuwa rais na hasa mwelekeo wake wa kiutendaji kwa miaka 5 sasa, naweza kusema kwa dhati kabisa na kuthubutu kwa mambo kadhaa. Kwanza, JPM ni kiongozi anayeamini katika ujenzi wa taifa kubwa na jasiri kiuchumi lenye kujiamini katika ukanda ambao ni mfano duniani. Kwanza, JPM ni kiongozi anayeamini katika ujenzi wa taifa kubwa na jasiri kiuchumi lenye kuamini katika ukanda huu ambao ni mfano duniani. Pili, anaamini katika ujenzi wa taifa lenye usawa kiuchumi ambalo mtu yeyote anaweza kutimiza malengo yake kadri ya juhudi na maarifa yake, na kamwe sio ukubwa au historia ya familia yake au jamaa zake. Anaamini katika taifa ambalo msingi wake mkubwa ni jamii ya watu waadilifu, wenye bidii na maarifa. Taifa ambalo kila mwananchi anaona fahari ya taifa lake katika mengi. Nimekaa bungeni miaka 5, zaidi ya kuwakilisha wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini. Pia nilitumia kama fursa kujifunza mengi kuhusu nchi yangu, Afrika na dunia kwa kusoma, kusikiliza na kuzungumza na wadau wengi kimataifa na kitaifa. Afrika na duniani kwa kusoma, kusikiliza na kuzungumza na wadau wengi kitaifa na kimataifa. Jambo moja ni wazi kwamba JPM alijua kwa muda mrefu nchi hii ilihitaji nini na ilikuwa inakosa nini kwa muda mrefu. Ndiyo sababu alianza kwa kasi kubwa hata kabla ya kuunda serikali kwa maana ya baraza la mawaziri. Kuna baadhi ya watu walianza kuhoji baraza la mawaziri la kazi gani, kwa kasi ilivyokuwa kubwa katika siku chache za mwanzo za utawala wake. Nimepata kuwaambia watu mara kadhaa kwamba hali ya nchi kufikia mwaka 2015 CCM ilikuwa ina mtihani mgumu, na ndiyo sababu ilihitaji kupatikana mgombea ambaye umma ungeamini kwamba uongozi wake ungefanana na ule uliomaliza muda wake ili kujenga matumaini na imani ya mabadiliko kwa umma. Kiufupi, mwaka 2015 umma ulikuwa umechoka na hata kuwa tayari kuendelea kupuuzwa. Umma haukuwa tayari kuona siasa zile zile na wanasiasa ni wale wale wakiendelea kunywa juisi ya utawala wa gharama ya ukosefu wa huduma na tabu za rushwa. Umma unahitaji mabadiliko makubwa. Pengine ndiyo sababu ya vyama vikubwa hasimu CCM na Chadema ndiyo vilikuja na ajenda ya mabadiliko katika ujenzi huo. Kujua hasira na chuki ambazo Watanzania walikuwa wamefika dhidi ya siasa zile na wanasiasa wa aina ile ni maoni ya wananchi wakati wa mchakato wa katiba mpya. Nakumbuka tume ya Warioba ya kukusanya maoni ilipata changamoto kubwa sana wakati wa kukusanya maoni kuhusu katiba mpya. Sehemu kubwa ya maoni ilikuwa ni kero za wananchi kuhusu wasiokubaliana na mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea nchini, ambayo kwa sehemu kubwa yalitokana na kansa ya rushwa na ufisadi katika dhana pana. Ufisadi ambao kwa kiasi kikubwa ulianza kuwa kawaida ya uendeshaji mambo na hivyo kuwa sehemu kubwa katika mihimili yote ya dola na hivyo kuwa sehemu ya maisha ya kawaida ya wananchi. Hii inanikumbusha kauli ya aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Bi Theresa May, ambaye alishika nafasi hiyo baada ya Uingereza kupiga kura ya kujitoa Umoja wa Ulaya na kupelekea aliyekuwa waziri mkuu Bwana David Cameron kujitoa kwa kuwa hakukubaliana na uamuzi wa Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya, hali iliyopelekea chama cha Conservative kumteua Bi Theresa May kushika usukani. Katika moja ya hotuba yake, Bi Theresa May alisema kwamba mvuto na hamasa kubwa ya Uingereza kushiriki kupiga kura ya Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya haikusukumwa zaidi ya kiu ya Uingereza kujitoa Umoja wa Ulaya, bali ilisukumwa zaidi ya kiu ya kutaka kutuma ujumbe kwa siasa za wanasiasa wa Uingereza kwamba wao kama wananchi walikuwa wamechoka na hawakubaliani na siasa za wanasiasa walivyokuwa wakiendesha mambo kwa muda mrefu. Ndiyo sababu baadhi ya watu ambao hawakuwa wamewahi kupiga kura kwa zaidi ya miaka 30, lakini kwenye kura hiyo ya maoni waliinuka kwa lengo la kutumia fursa hiyo kutuma ujumbe kuwa wamechoka kwa namna siasa ilivyokuwa ikiendesha mambo. Kifupi naweza kusema hicho ndicho kilijitokeza kwa mwaka 2014 wakati wa mchakato wa katiba mpya hapa Tanzania, kwamba wananchi walikuwa na kero nyingi ambazo msingi wake ulikuwa ni uhaba mkubwa wa huduma, rushwa na ufisadi ambavyo vilikuwa sehemu ya mfumo na hivyo wanyonge kupoteza matumaini. Wengi waliamini matatizo kama mgao wa umeme, ufisadi, mikataba ya madini, rushwa, umbali mrefu kupata huduma za afya, migogoro ya ardhi, mikopo ya elimu ya juu, haki ya kupata elimu, maji na hata wanasiasa wa serikali kutosikia na kutojali sauti zao ni matokeo ya ukosefu wa katiba mpya. Rekodi ya Tanzania kushika nafasi ya 28 kati ya nchi 186 duniani kwa nidhamu ya matumizi ya fedha za umma bila katiba mpya ni mshangao kwa walio wengi. Ni wazi leo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akiamua kurejesha mchakato wa katiba mpya, maoni ya wananchi yatakuwa tofauti sana. Naamini yatakuwa bora sana, kwani kuna matatizo mengi ambayo wananchi walidhani ni matatizo ya kikatiba, kumbe ilikuwa ni changamoto tu za ukosefu wa umadhubuti kimanagement katika usimamizi wa mamlaka za serikali. Kifupi, kansa ya rushwa na ufisadi vilipoteza imani ya umma kwa serikali yao, na hivyo ilikuwa ngumu kuendelea kuongoza. Ripoti ya kimataifa inayotolewa na taasisi ya Transparency International ilibainisha wazi kwamba imani ya Watanzania waliokuwa wanaamini serikali yao inapanda na rushwa mwaka 2015 ilikuwa chini ya kiasi cha asilimia 13 kulinganisha na asilimia 72 kwa mwaka 2019. Wakati huo huo, ripoti moja ya taasisi ya Twaweza ilibainisha kuwa asilimia 82 ya Watanzania walikuwa wanaunga mkono vita dhidi ya ufisadi hata kama isingeleta maendeleo. Ilikuwa tafsiri kuonesha kiwango gani wananchi walikuwa wamechoshwa na rushwa na ufisadi ambavyo ilikuwa sehemu ya maisha ya kila siku ya Mtanzania na zaidi sehemu ya mfumo wa uendeshaji dola. Kifupi, uchaguzi wa mwaka 2015 ulisukumwa zaidi na tabaka la chini ambalo lilihitaji kuona anapatikana kiongozi anayekuwa upande wao na sio mtandao wa genge dogo kwa maslahi ya wachache. Matajiri wazalendo walitamani kuona kazi za kodi wanayolipa kuhakikisha changamoto zisizo za lazima kuhusu miundombinu zinarekebishwa. Walichoshwa na kuzungushwa wanapofuatilia vibali Na taratibu za uendeshaji wa biashara zao. Watumishi na wajasiriamali walitamani kuona kodi wanayolipa inatafsiri maisha yao na hakika ya huduma kwa watoto wao leo na kesho. Naam, nakumbuka marehemu Samuel Sitta tukiwa kwenye mzunguko nyumbani kwake alipata kuniambia kuwa katika Afrika hakuna chama chenye misingi ya kujali wanyonge kama CCM. Nakumbuka nilihoji kama falsafa ya CCM imejengwa kwenye misingi ya utu na usawa, unataka chama gani tena? Bila shaka ndiyo sababu mjadala mkubwa katika siasa za Tanzania hausomeki sana eneo la falsafa na itikadi, bali utekelezaji, kwa sababu tulikotoka kwa sehemu kubwa misingi ya CCM ilikanyagwa, na hivyo kilichokuwa kwenye misingi ya chama sicho kilichosimamiwa kwa kiasi kikubwa. Ni nyakati ambazo fursa hazikupatikana kwa sifa, bali mitandao ya unamjua nani na sio unajua nini, hali ambayo ilifanya tabaka na aina fulani ya watu waliokuwa kwenye mtandao fulani wawe kwenye fursa nyingi bila kujali sifa. Katika mazingira kama hayo ya kisiasa na utumishi uliojengeka katika mfumo huo, sio kazi ndogo na rahisi kufumua na kusuka upya kwa siku moja. Ni wazi ni kazi ngumu iliyojaa vitisho na majaribu. Ni kazi iliyojaa hatari za uhai, kwani inahusu kukabiliana na vikwazo vilivyowekwa na magenge ya kifisadi na miongo kadhaa. Kufumua mtandao uliojengeka kwa miongo mingi wa tabaka la wachache wenye ukwasi ili wasiendelee kuishi na kuendesha mambo yao kama zamani, sio kazi rahisi na haijawahi kuwa rahisi hata kidogo. Kujenga taifa ambalo mwananchi anapata fursa kwa uwezo, sio mitandao, kinyume na hali ilivyokuwa kwa miongo mingi, sio jambo rahisi hata kidogo. Linahitaji kwanza kiongozi kujikataa na kujitoa sadaka, kwani upo ushuhuda wa kutosha duniani kuthibitisha hatari ya maisha kwa viongozi wa namna hiyo. Inasikitisha kuona watu walioshindwa hata kufanya serikali kwenda kama gari bovu waliibuka kukosoa mambo madogo madogo bila kutazama picha pana ya mafanikio ya nchi katika kipindi kifupi mno cha miaka 5. Inasikitisha kuona wenzangu tuliosimama pamoja wakati huo nikiwa upinzani, tukipinga mwenendo mbovu sekta ya umeme na TANESCO, hususa kupinga uzembe serikalini, rushwa na ufisadi, mikataba mibovu. Wasiogusika kwenye mfumo wanageuka kupinga tuliosimamia na hata kupingana na tuliowapinga, kutetea tulioyapinga. Inasikitisha kuona wenzangu tuliosimama pamoja wakati huo nikiwa upinzani, tukipinga mwenendo mbovu wa sekta ya umeme na TANESCO, hususani kupinga uzembe serikalini, rushwa na ufisadi, mikataba mibovu, na wasiogusika kwenye mfumo wanageuka kupinga tuliosimamia, hata kuungana na tuliowapinga, kutetea tulioyapinga. Leo JPM anasimamia hayo kwa vitendo, kwa gharama ya kunyima hata baadhi ya makada. Leo JPM anasimamia hayo kwa vitendo, kwa gharama ya kuminya hata baadhi ya makada wa chama chake mwenyewe. Leo bado wanaibuka watu wa hekaya za eti wanataka ukombozi. Nilimuuliza rafiki yangu mmoja aliyekuwepo upinzani, hivi hoja tulizokuwa tunapigania uozo ule uondolewe, tulikuwa tunamaanisha kweli au tulikuwa tunafanya utani? Akajibu, nadhani uozo ule ilikuwa ni mtaji wetu kushika dola. Naam, kila Raheli JPM, naamini umebeba mpango wa Mungu kwa taifa hili. Hakuna kurudi nyuma. Nchi hii ni zaidi ya yeyote na genge lolote. Tumeshaamua kufika, tutafika. Hakuna genge la kuzuia nguvu ya umma. Makala hii imeandikwa na David Kafulila, imesomwa nami Stanislaus Tobias Kivumbi. Asante, endelea kusubscribe, kulike na kucomment page zetu zote. Hii ni Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.